Mpaka vinapanda mpaka rohoni.
Pole pole pole.
Yaani ndo vinanisumbua kweli.
Eh,
Yaani jamani, sijui hata kitu gani mwenzenu.
pole sana.
Sijajua hata nini ndugu mtangazaji kinachonisumbua. Sina raha. Yaani unapoona sina raha kabisa ndugu mtangazaji.
Mm.
Yaani nimehangaika ndugu mtangazaji, sikufichi nimehangaika.
Mm.
Lakini naona bado.
E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida bana, chaneli hii ni kusogezea matukio mbalimbali yanayoendelea mtaani bana. Bado tupo na dada yetu, dada Hadija bana, dada ambaye kidogo saizi analalamika kuwa anaumwa sana, anaumwa sana, anaumwa sana. Hatujajua nini kinachomsumbua, twende tuongee naye tujue nini tatizo na sababu ya yeye kuumwa ni nini. Dada, habari ya saizi?
Nzuri kakaangu.
Kwema?
Si watakwema kaka.
Eh,
Ndo kama unavyoniona dhoofu hali.
eh. Shida ni nini? Mbona naona kama hali yako sio nzuri kama tulivyokuzoea?
Yaani kakaangu wewe acha tu.
Mm.
Vitu vilivyokuwa hapa kifuani mpaka vinapanda mpaka rohoni.
Mm. Pole pole pole.
Yaani ndo vinanisumbua kweli.
Eh,
Yaani jamani, sijui hata kitu gani mwenzenu.
pole sana.
Sijajua hata nini ndugu mtangazaji kinachonisumbua. Sina raha. Yaani unapoona sina raha kabisa ndugu mtangazaji.
Mm.
Yaani nimehangaika ndugu mtangazaji, sikufichi nimehangaika.
Mm.
Lakini naona bado hali imekuwa mbaya kabisa, sielewi.
Mm.
Yaani nakohoa kama hivyo unavyoona hivi.
Mm.
Muda mwingine nakohoa mpaka sauti inakata kabisa. Yaani inakuwa ni sauti yangu yani haitoki kabisa. Yaani nimeacha tu.
Mm. Pole pole pole. Na kwa jinsi unavyokohoa, jinsi hali ulionayo, kuna Mukolini, kuna chest cough, kuna madawa mengi sana pale. Kwa nini hujaenda kutumia na umekaa kabisa nyumbani umerelax?
Hizo hazitakiwi sasa.
Mm.
Hizo hazitakiwi kabisa kwenye mizimu yetu. Ninatakiwa mimi niondoke, niende huko kwenye mizimu.
Mm. Mm.
Na hapo hapo najiuliza bado, huu mchezo wamenichezea mizimu au Mama Latifa anataka kunipoteza ili Juma nisimng'ang'anie sana. Sijaelewa maana ndugu mtangazaji, sikufichi. Yaani kuna kitu kinakaa hapa kooni.
Mm.
Nani hapa kwenye roho kinapanda mpaka hapa shingoni.
Mm. Mm.
Nikianza ndo nakohoa kama hivi. Umeona kohoa, afu kikishuka roho inanivuta. Jamani, huyu Mama Latifa au sijui ndo mizimu bado sijajua. Watanitoa roho mwaka huu.
Lakini mara ya mwisho tuliacha ukiwa na sekeseke ya wewe kwenda kanisani na watu walifurahi sana walivyosikia Hadija ameokoka. Labda nikuulize tu swali, bado unaenda kanisani?
Mi siwezi kwenda kanisani kwa sababu vitisho ninavyovipata vile vinaendelea ndugu mtangazaji.
Mm.
Yaani sina tala jamani. Sijui hata nifanyeje mtoto wa watu jamani.
Mm.
Yaani nakosa amani. Kwa nini? Nimewakosea nini mimi hiyo mizimu sijui kitu gani?
Na mama yako yeye mama Hadija yupo?
Mama Hadija yupo.
Yeye hii hali ameiona?
Anaiona na anaijua kabisa. Na yeye ndo alonisababishia mimi nipata matatizo kama haya.
Mm.
Yeye ndo kaniponza mimi.
Mm.
Na yeye anajua kabisa mimi nimeshazaliwa kwenye mizimu. Nimeshazaliwa kwenye mizimu. Afu ananichukua ananipeleka makanisani. Sasa natafuta mabalaa kama hivi. Ona mimi navoteseka, yeye anadunda tu. Yeye anazidi kunawili, mimi nazidi kukonda tu. Kwa sababu gani ananifanyia hivyo Mama Hadija?
Aisee, pole sana. Lakini dada Hadija, yeye mama anaenda kanisani?
Yeye mama
Mm.
anaendelea, lakini mimi nataka mimi anirudishe tu kule kule kwenye mizimu. Akaniombee msamaha kwa yote ambayo yalotokea. Ona mimi nateseka mwenzenu, mimi nateseka.
Yeye ana lolote ambalo amekwambia baada ya hii hali kutokea?
Yeye alichoniambia, mwanangu, nataka napenda nikusaidie lakini kanisani.
Mm.
Nikamwambia mimi sitaki kanisani, nirudishe kwenye mizimu. Wewe unajua kabisa mimi nimezaliwa chimbo lipi kila kitu wewe unajua. Kwa nini unanifanyia mambo ya makusudi? Kwa nini hiyo mizimu isimzuru wewe mwenyewe? Kwa nini unakuja kwangu mimi nisumbue jamani?
Mm.
Mimi nachomuomba tu Mama Hadija anipeleke tu kwenye mizimu kule akaombe msamaha ili afya yangu ikae sawa. Hii hali ya kukohoa, nachoka kukohoa sasa mimi, nachoka.
Lakini mara ya mwisho tuliacha ukiwa umeenda kanisani na umeokoka, lakini baadaye ukasema kule kanisani kuna mambo mengi yamekutokea, huwezi tena ukafanyeje ukarudi kanisani. Unaitii mizimu yako kweli, haujaenda kanisani. Sasa Labda kuna hatua zozote ambazo umeshindwa kuzifuata na ndio maana hali inazidi kubadilika kila siku?
Kwa sasa hivi unajua ndugu mtangazaji, kwenda kule mimi peke yangu bila Mama Hadija, kwa sababu Mama Hadija ndo mwenye kosa, unajua. Mimi siwezi nikatoka hapa kwenda peke yangu kule kwa Mama Hadija. Kwa hiyo hapa nipo katika prosesi za kuendelea kumbembeleza Mama Hadija ili anipeleke ili hali yangu ikae sawa. Mama Hadija kila siku ananipigia kalenda. Sasa sijui na yeye ananitakia nini mimi mtoto wake. Umeona? Kwa sababu anavyoona mtoto wangu mimi ninavyoteseka hivi, yeye sio anajisikia raha. Ingekuwa mama mwingine angepata huruma, angesema basi mwanangu, ngoja nifunge siku fulani tuende. Lakini anasema, "Ngoja kwanza, ngoja mchungaji atakuja kuombea." Mimi sitaki mambo haya jamani, Mama Hadija, niache. Naomba unirudishe kule uliponitoa, kwenye mizimu.
Lakini Hadija, unafahamu kuwa mama yako saizi ameokoka. Na labda ni kweli ameokoka. Sisi hatutaki kuongelea chochote, yeye ndo anayejua katika nafsi yake ameokoka au hajaokoka. Lakini unajua kabisa ameokoka. Kwa nini unamlazimisha yeye akupeleke kule na kwa nini usiende mwenyewe? Labda baada ya kuokoka ameamua kuachana na hayo mambo kabisa.
Sasa yeye anaachaje mimi naumwa? Inatakiwa yeye aende tu, aende akawakabidhi, hata asifanye chochote. Afike tu pale aseme jamani, wazee kina Mwanambago, mzukuru wenu huyo, mimi naondoka, sipo na hayo mambo sasa hivi. Angewakabidhi, angewaambia kabisa kule, lakini hamna.
Aone kama makubwa yanaweza akamtokea.
Sasa kwa hiyo bora nitokee mimi. Kwa hiyo mimi lijiti ambalo siumii.
Akisema kuchukua kupeleke kule na ilhali ameshavunja masharti, ameshaachana na hayo mambo. Aone kama kuna mambo makubwa yanaweza akamtokea na ikamsababishia matatizo makubwa zaidi.
Sasa ndugu mtangazaji, aone na mimi jinsi ninapopata tabu. Au anipendi, nijue kabisa kama sina mama au anipendi.
Basi sawa. Sisi ngoja tumtafute mama yako bana tuweze kuongea naye. Lakini labda kuna dawa zozote ambazo umetumia baada ya hii hali kuendelea kutokea?
Mimi bwana sina dawa nilotumia ya nani. Labda kuna madawa tu ambayo ya Kiswahili ndo nakunywa mimi. Umeona? Kuna madawa ambayo mivumbasi sijui ile, mivumbasi ile naikamua, yale maji yake yale nakunywa, umeona?
Dawa ya Kiswahili.
Mtulatula ule na uchemsha maji yake nakunywa, mizizi ya mtulatula. Yaani kila aina ya mizizi, mimi naona mwili wangu wote utaota mizizi sasa.
Na hizo dawa nani anayekuandalia au unajiandalia mwenyewe?
Mimi mwenyewe mapolisi, kuna sehemu moja kama kuna kipoli fulani, kwa hiyo mitulatula, sijui nani, mlunga mkulu, kila kitu vipo. Dawa tu za asili asili zipo kibao. Ndio naenda kuchuma mwenyewe ambazo ndo zinanisaidia kwa sasa hivi. Lakini bado kifua kinanisumbua.
Na labda umeshamwambia labda mama aweze kusaidia, labda kuna dawa nyingine, kwa sababu najua mama yako naye alikuwa ni mzoefu sana wa haya madawa haya. Japokuwa ameokoka tunafahamu ndio, ila umeshamwambia labda mama unaweza kunisaidia dawa, au hujamshirikisha hata kwenye swala la madawa?
Mimi dawa sijamwambia kwa sababu naona muda wote na Bible na nini na nini, naona heka heka tu, simuelewi mimi. Ndio maana simshirikishi, naingia mwenyewe mapolini, naenda kutafuta dawa ikiwezekana, lakini bado nitaendelea kumgasi ili anipeleke tu kule kiukweli.
Sasa kwa hii hali ulionayo, unaendelea kumsubiria mama mpaka aweze kukata shauri akupeleke kule mnakotakiwa kwenda. We kwa hii hali unavyoiona, uvumilivu wako mpaka lini? Yani utavumilia mpaka lini? Ili hali mama mwenyewe unamuona yuko vile.
Mimi nampa wiki hii tu, wiki inayofuata atainuka mwenyewe.
Na kama ikitokea mama msimamo wake ukawa ndo huo, kwa sababu tunafahamu kuwa saizi ameokoka, itakuwaje labda?
Atakubali. Mama Hadija, mimi nikiongea maneno yangu anajua mwenyewe nitakavyomuongelea. Nikimwongelea maneno yangu mwenyewe ataniambia basi mwanangu twende, lakini mimi sitohusika. Nitakwambia tu bwana nenda pale, mimi siingii. Hata akiniambia hivyo mimi nitashukuru, nitaongoza tu mwenyewe nitaenda.
Basi sawa, lakini kuna watazamaji huwa sisi lazima watuachie ujumbe wa kukufikishia bana. Kuna wengine walisema hongera sana Hadija kwa kuokoka, hongera hongera sana kwa kuokoka. Hao unawajibu nini?
Mimi sio kama sipendi wokovu jamani. Napenda, lakini kuna na vikwazo vingi sana. Na narudia tena, nadhani mwanzo nishawaambiaga. Msimone mtu anaishiishi tu maisha yake, mkaona huyu maisha yake ya kawaida au maisha ya napitia changamoto nyingi. Hata ingekuwa wewe ndugu mtazamaji, ungekuwa una changamoto kama zangu, sidhani kama ungekubali. Lazima ungeingia huku na kule ili ujisaidie mwenyewe.
Ina maana unataka kusema ni changamoto ndo zinazokusumbua?
Na siku zote shida ndo ambazo shida bwana hazinaga adabu. Kiukweli shida ndo zinazofanya mtu ahangaike. Hivi mimi napata raha na relax, nikitaka kwenda huku uhakika ninao, kila kitu ninacho, mimi nitahangaika na nini? Si kazi yangu kukaa tu, lakini mtu mpaka anahangaika ujue wazi ana shida.
Basi sawa, na kuna watazamaji ambao wanasema dada Hadija piga maombi sana, piga maombi sana, sali sana, sali sana. Hakuna kinachoshindikana juu ya Mwenyezi Mungu. Hawa wao unawajibu nini?
Kusali sawa, lakini sasa ndo hivyo, mimi nimeshakuwa mtoto wa mizimu, lakini hata kule kwenye mizimu pia huwa tuna nani, tuna ibada zetu za mizimu na imani zitanisaidia.
Basi sawa mtazamaji, huyo ni dada yetu dada Hadija. Anamaliza hivyo kwa hayo maneno yake, lakini kidogo labda dada Hadija ungewaaga watazamaji kwa neno moja.
Mimi sina neno. Sina neno la kuambia zaidi tu jamani, kama nitakuwa nakosea, mnaona hamnielewi mara huku mara huku, mnisamee bure, lakini na mambo magumu sana. Mpaka yakiisha haya, mimi niko tayari kuokoka na hamtosikia lolote kuhusu Hadija tena, nikiwa sawa. Lakini kwa sasa hivi itaniwia vigumu, ndugu watazamaji.
Kwamba unawaahidi kuokoka?
Lakini mpaka mambo yangu yakae sawa kabisa.
Lakini si hapo awali ulishawaambia kuwa wewe ni mtoto wa mizimu. Sasa hiyo ahadi yako imekaa vipi?
Inabidi tu niende kule kwenye mizimu niwaelekeze yani, kwa sababu wao nao kuna wababu kule waelewa, na wao watanielewa tu. Niwaelekeze kutokana na mapito ninaipitia ni magumu. Nikiwaelekeza wataelewa tu mwisho wa siku.
Basi sawa ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza panapo majaliwa bana. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio. Asante.